Tutakuja kuieleza namna gani saumu ya Mtume ilikuwa vipi. Na kabla ya saumu Mwenyezi Mungu alimpangilia akauweka mwezi wa Rajab kuwa ni mwezi mtakatifu. Mwenyezi Mungu asema Rajab shahrullah wa Shaaban shahri, na mwezi wa Shaabani ni wangu mimi, wa Ramadhan shahru ummati. Sasa angalia Mtume asema Shaaban shahri, ni mwezi wangu. Alikifanya hima sana katika mwezi huu. Huu mwezi wa Shaabani ni shahrul qurra, ni shahri ya kusoma ile Qur'ani, kuiweka tayari. Ikiwa wewe mwezi tukufu wa Ramadhani waja na basi uanza kuisoma sana. Mtume sema Shaaban shahri, ni mwezi wangu. Na kisha amepata fadhaili nyingi katika mwezi huu wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyoyapata hayasemeki, kwamba Mwenyezi Mungu amwambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Iliteremka katika mwezi wa Shaaban. Mtume ikiingia Shaabani akaja Jibrili akamsomea aya hii. Furaha yake Mtume mpaka magego ya mwisho yalionekana kwa furaha kubwa sana. Ndio akasema Shaabani shahri. Ametukuzwa hali ya juu. Ibada zote Mwenyezi Mungu husema aqimi salata, simamisheni swala. Husema wa atimul hajja wal umra, timizeni hija na umra. Husema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Huwa ni amri moja kwa moja Mungu aisema ile amri kwenye kumswalia Mtume. Mwenyezi Mungu hakuambia mswalieni Mtume, ataka kutuonesha uzito wa ile swala ya Mtume. Asema inna Allah, hakika ile inna ni taukidi, usifanye wasiwasi. Inna Allah, hakika ya Mungu, wa malaikatahu, na malaika zote, yusalluna ala nabii, wamswalia Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi, mswalieni yeye, wasalimu, na mujisalimishe, tasliman, ule kujisalimisha kwa hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu asema yeye amswalia. Hapa kuna kitu chataka kizingatiwe sana. Mwenyezi Mungu hajasema yeye amswalia mtume yeyote. Mwenyezi Mungu hajaamrisha, aliamrisha mara moja kwa malaika kumswalia Adam, kumsujudia Adam mara moja, wamsujudie pap, kisha basi.
Hakuna istimrar, hakuna kuendelea. Adam alipata utukufu wa kusujudiwa na malaika mara moja, lakini mtume aswaliwa kila mara. Je, hiyo mara twaweza kuipima? Mungu anaposema mimi namswalia kila mara, wajua mara ya Mungu ni sekunde au ni duni ya sekunde au manake haihesabiki, kwa sababu Mungu hatiwi kwenye mizani. Ukisema swala yajulikana ilifaradhiwa lini. Kulikuwa na wakati watu hawaswali, kulikuwa na wakati watu wakiswali rakaa mbili usubuhi na jioni, kulikuwa na wakati hawaswali kabisa, kulikuwa na wakati watu hawafungi, ikaja wakati wafunge. Hija vile vile. Lakini swala ya mtume haina mwanzo, kwa sababu Mungu hana mwanzo. Huwezi kusema Mungu ana mwanzo. Kuna bedui mmoja alimuuliza Saidina Ali, huyu Mungu alianza lini? Saidina Ali akamuuliza, kwani alikuwa hayuko lini? Wataka kujua Mungu alianza lini? Basi wewe nithibitishia kuwa alikuwa hayuko lini. Kwa hivyo swala ya mtume si ibada nyingine kama ibada nyingine, kwa sababu yeye si kiumbe, si kama kiumbe kingine. Mwenyezi Mungu amemsifu kwa kila namna, ameisifu yale maneno yake, amwambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wewe husemi, asemaye ni Mungu. Ukiatilia vijiwe, ukiatilia mchanga, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Hukutupa, alotupa ni Mungu. Akamsifu kifua chake, ma kadhaba alfuadu ma raa. Akamtakasa macho yake, akasema ma zagha albasaru wa ma tagha. Akasifu wake zake, lastunna ka ahadin minan nisa, hakuna kama wake za mtume, hakuna wanawake kama wake za mtume. Akamsifu yeye, akasifu umma wake. Sisi tumetukuzwa kwa sababu ya mtume. Mungu akasema kwamba sisi ummatun ukhrijat linnasi khairu umma, ni kwa sababu ya mtume. Kila kitu ambacho kimefungamana na mtume kimetukuzwa. Pale mahali yeye akisujudu, pale mahali akipita baina mimbar na nyumba yake, ma baina mimbari wa qabri rawdatun min riyadhil janna, ni sehemu katika sehemu ya pepo. Nani alipata matukufu kama hayo? Hakuna mtume aliyopata matukufu kama hayo. Alipokwenda Israi na Miraji, alifika mahali mtume akizunguka nyuma, manake alipofika idh yaghsha sidrata ma yaghsha, Jibrili akatoka kwa sura zake Kama Jibrili na mbawa zake 600. Mbawa moja ni baina al-mashriq wal maghrib. Sasa angalia ule hali yenyewe, utukufu wake na ukubwa wake na nini. Akifika mwangalie mtume akawa hamuoni, akamwambia Jibril, hapa mahali kama hapa tumetoka pamoja kutoka Maka, waja kuniacha hapa peke yangu? Jibrili akamwambia, wewe ukenda utapasua, mimi nikikuhurumia hapo nitateketea, hapo siwezi fika mimi. Mtume alifika mahali Jibrili hawezi fika. Huyo ndiye mtume. Kisha Mungu akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya tabia mzuri. Kisha Mungu akamwambia, wakana fadlullahi alaika adhiman, ziwe fadla za Mwenyezi Mungu kwako wewe ni kubwa. Mtume huyo alipofika mbele ya Mwenyezi Mungu alisujudu, akamwambia attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Pale pale Mungu akamjibu akamwambia, salamu alaika, salamu ndako wewe, si zangu mimi, ndako wewe. Ayuha nabii, e mtukufu wa daraja. Mungu amwambia mtume wake, wewe ndiye mtukufu wa daraja. Sisi twasema mtume ni kama mtu. Khalilullah, umemfanya Musa Kalimullah, umemfanya Daud aweze kusarifu majabali, umemfanya Musa awe Kalimullah, umemfanya Isa aweze yubriul akmaha wal abras. Sasa jaza wewe Mwenyezi Mungu. Hakumwambia mimi nataka kadhaa, hawa umewafanyia hivi. Mungu akamwambia, watakhatuka habibi, wewe nimekufanza ni kipenzi changu. Mswalieni mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Mungu amwambia, mimi nimekufanya wewe uwe ni kipenzi changu, kisha wewe nitakupa kitu ambacho sijawapa wale. Wewe utakuwa na shafaatul udhma ya kuwaombea watu wako. Ile shafaa imepewa mtume peke yake, akapewa swala akaja zake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita Shaaban kwamba ndio mwezi wake. Matukufu yote haya aliyapata kwenye Rajab na Shaaban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa kibla kuelekea Baitul Maqdis. Alipokuwa Maka akiswali Baitul Nyumba ya Mwenyezi Mungu haram iko mbele, aweza kuelekea haram na akaelekea Baitul Maqdis, ikawa kwake si tatizo. Alipofika Madina ikawa sasa hawezi kuelekea Maka, likamtia dhiki, ni amri. Ikawa yuwaswali aelekea, ikamtia dhiki, akawa na huzuni, hawezi kumwambia Mungu jambo lolote. Ameketi, mara angalia juu, Jibril ameteremka, akamwambia unana, akamwambia qad nara taqalluba wajhika fi samai. Yuko kwenye swala Masjidul Qiblateni, Jibril amwambia qad nara taqalluba wajhika fi samai, twakuona, Mwenyezi Mungu akuona, waangalia mbinguni, wataka kubadilishwa kibla. Fawallu wajhaka shatra almasjid alharam, geuka uelekee Masjid alharam. Kwa sababu ametamani kwenye roho, Mwenyezi Mungu akakibadilisha kibla. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, falanuwalliyannaka, tutakubadilishia wewe kibla ambacho kwamba uko radhi nacho wewe. Mahali pengine akwambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Qurani yote ni Mtume, ndio ukaitwa Shaabanu shahri. Na jana usiku wa jana wamesamehewa watu wote isipokuwa watu wawili. Mushahin ni mtu ana kinyongo na watu, ana hasad, hikdi, mafundo. Malaika aambia pandisheni amali zao hawa, isipokuwa yule na yule na yule, kwa sababu hata yastaliha, mpaka watengee watu hawa. Kuonesha namna gani yataka mtu awe safi ndani ndio kisha aje kwa Mungu. Ikiwa una hikdi, una hasad, Mungu hakutaki. Mtume atafurahi. Leo inueni kila mmoja aseme kwamba nimemsamehe kila alionikosea, umfurahishe Mtume. Ni kila mmoja kwenye roho yake, nimemsamehe fulani na fulani, ili Mtume afurahi. Alikufanya makosa aina yoyote, wewe umefanywa makosa gani mbele ya Mtume? Mtume amechinjiwa ami yake, akakatiwa ini, wakala ini lake. Mtume kila aina matango ameambiwa, amepigwa watu wake, amefanywa kila kitu, lakini akamwambia alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu ufuta kila kitu. Akawasamehe watu wote. Ansimama katika Alkaaba akamwambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyinyi mwadhani mimi nitawafanza nini? Akawaambia, mimi nitasema kama alivyosema ndugu yangu Yusuf, la tathriba alaikum alyawm. Yusuf alikuwa ni ndugu zake, yeye ni watu wote waliomkosea. Watu ilikuwa hana mtu wanaomtaja Mtume, walikuwa watu watatu wanaosema Allahumma salli wa sallim alayhi, watu watatu ni yeye Mtume na Saidina Khadija na Saidina Ali. Leo Mtume atajwa kila mahali, sharqan wa gharban. Mwenyezi Mungu amwambia warafa'na laka dhikrak, utayo wako utakuwa mkubwa.
Nenda mahali popote utasikia ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na kwenda ndani kule kwenye mlima Kilimanjaro, kijiji cha mwisho huko, nasikia ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Huyo ndiye Mtume. Akasema Shaabanu shahri, na alikuwa akisema balighna Ramadhan, tubalighishe Ramadhani. Sasa
Saa 7
shamalizika wakati,
bado dakika moja.
nitaongeza dakika 5. Mwezi kama huu Mtume alisema leteni udhur mimbar. Aliingia msikitini akasema leteni mimbar. Alipopanda kwenye mimbar, kwenye kitaraja cha kwanza akasema amin, kitaraja cha pili akasema amin, na kitaraja cha tatu akasema amin. Kisha akatoa hadithi ya kwamba kwenye Bukhari iko kad adhallakum shahrun adhim, umewailia nyinyi mwezi mtukufu. Leo hii Jumatatu, kuna juma moja kisha tuingia Ramadhani. Lazima tujiandae kweli kweli, tutengeneze nafsi zetu, tuwe na nguvu kabisa, na tujiandae kwa kila namna. Akasema qad adhallakum shahrun adhim, umewailia nyinyi mwezi mtukufu. Mwezi mmoja, siku moja ni khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Akasema man adda khaslatun min alkhairi kaman adda faridha, mwenye kufanya sunna ni kama alofanya faradhi. Wewe ukafanya sunna Ramadhani, basi ni kama ulofanya faradhi mara tano. Waman adda faridha, na mwenye kufanya faradhi kaman adda 70 faridha, umeswali adhuhuri faradhi moja kama uloswali adhuhuri 70 mara tano. Basi na kila kitu ni times 70. Hakuna khairi zaidi ya hiyo. Tutafutiwa sababu sisi ya kutua peponi. Muadh bin Jabal akamwambia, ya Rasulullah, leo umepanda kwenye mimbar umesema amin mara ya kwanza, mara ya pili amin, mara sijafanya kitu kama hicho. Akasema nilipopanda pale mara ya kwanza alikuja Jibril akanambia, bauda man adraka Ramadhan wa lam yughfar lahu, amekaa mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu mtu ambaye kwamba ameingiliwa na Ramadhani asiweze kusamehewa. Umeingiwa na Ramadhani ukamalizika Ramadhani hukusamehewa, huwezi kusamehewa katika miezi mingine. Ile cha pili akamwambia bauda man adraka walidayhi walam yughfar lahu, amekaa mbali na rehema Mwenyezi Mungu. Mtu apambana na wazee wake wawili, pepo iko ndani ya nyumba, usipate pepo ile, bali wewe utamtoa umpeleke kwenye nyumba ya maskini, Au utakuwa wewe umekaa kwenye nyumba mzuri, lakini mamako mumweka sehemu mbali, pengine uketi siku tatu, wiki hujamuona mamako, na ile ndiyo pepo yako. Kisha akamwambia bauda man idha dhukirtu wa lam yusalli alayhi, amekaa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mtu asikia mimi natajwa, hawezi kusema Allahumma salli wa sallim alayhi. Umepewa goli, umepewa penalty, hakuna goli, ufunge, huwezi kufunga, basi si mchezaji wewe. Kuna rehma zaidi ya hizo tatu: kumswalia Mtume,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
kuangalia wazazi wako wawili, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo jamani, ni kitu muhimu sana mwezi waja huu, na hakuna kitu kama msikiti. Fungamaneni na msikiti, fungamaneni na ibada. Qurani isomwe sana, kuswaliwe sana. Kuna kasoro hutokea, watu wakapotosha watu katika mwezi wa Ramadhani, wakawatia shaka kwenye ibada. Wacheni fikra zozote. Mtu akikwambia usifanye ibada hii, wewe usimsikilize. Mbona hakwambia usifanye maasi haya? Akwambia usifanye ibada hii. Usiku wa Ramadhani ni usiku mkubwa sana katika saa takatifu. Kuna vitu vitatu katika usiku. Kuna salatu tarawih, kisha kuna qiyamul leili, kuna na tahajjud. Sasa watu huchanganyikiwa. Watu ambao kwamba wamjua Mtume ni maswahaba. Salatu tarawih maswahaba waliswali raka 20, hawakuswali raka 8. Qiyamul leili ndio wameswali raka 8 na raka 3 za witri. Tofauti ni nini? Salatu tarawih aloibuni ni Sayyidina Umar. Aliona kwamba lazima tuswali pamoja. Mtume akaja akaswali na yeye, na aliyeswalisha ni Ubay bin Ka'b. Wakaswali Sayyidina Umar raka 20, Sayyidina Abubakar raka 20, Sayyidina Ali raka 20, na masahaba wote waliendelea na nino. Sasa je, imekujaje hii raka 8? Hakuna swala ya tarawehe ya raka 8. Hakuna tarawehe ya raka 8. Raka 8 ni qiyamul layli, umeinuka usiku utaswali raka 8, uswali na witri 3, au uswali baada ya tarawehe raka 8 kisha na witri 3. Tahajjud ni ulale uamke. Zote hizi ni ibada kubwa sana, ni ibada kubwa sana. Man qama imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mwenye kusimama akaswali imanan wahtisaban, ana imani na ajua kwamba atalipwa mema na Mwenyezi Mungu, basi Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, atasamehewa dhambi zake zote. Sasa kuna watu waleta zogo kubwa sana juu Ramadhani nzima hawana maneno isipokuwa ni tarawehe, wataka kuwakosesha watu thawabu. Ikiwa mtu anakuja na maneno tarawehe, mwambie bwana basi hapo hapo niache na kuachia mwenyewe, asikutie chaka katika kuacha fanya ibada, akwambie fanya na kuna neno swali rakata 1000. Kuna tabiina waliswali raka 300 kama Thabit al-Bannan, mwanafunzi wa Anas bin Malik, alikiswali raka 300 siku kila siku mwaka mzima. Zainul Abidin as-Sajjad akiswali raka 1000 kila siku. Kwa hivyo masala ya kuwapunguzia watu ibada kwa kujifanya wampenda sana Mtume, Mtume hataki watu wazozane. Wewe waletea ngoja Ramadhani ulete watu wazozane, si mwezi wa kuzozana. Hiki hakifai, hiki kafaa, hiki imefanywa ile dini kama kitunguu. Kile kitunguu ukitoa ganda la juu utasema hili ni ganda halifai, watoa. Hili ni ganda halifai. Ukitamaki una kitunguu, ukitamaki una nini? Mwenyezi Mungu atubarikie Shaabani yetu. Mwenyezi Mungu atubalighishe Ramadhani. Hatujui kama tutafika, hatuwezi kufika. Kuna ndugu zetu wengine wako hospitali, wengine wako vitandani, wengine wamekuja hapa hapa, pengine sisi tuko pamoja, hatujui tutakufa lini, pengine tusipate Ramadhani. Mwenyezi Mungu atubalighishe Ramadhani. Hatujui pengine ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Kwa utukufu wa mwezi wa Shaabani, Mwenyezi Mungu atukudhie haja zetu. Mwenyezi Mungu awapoze mara wagonjwa wetu. Mwenyezi Mungu awapoze wazee wetu. Mwenyezi Mungu awarahamu waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu autengenezee watoto wetu. Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu. Wa bihadha wassalamu alaikum wal afu minkum.